Wameshaongoza ligi. Kuongoza ligi hawezi kuwa bora. Ubora wa ligi maana yake mwisho wa msimu umechukua kitu gani? Unaongoza ligi wa vienda kutana na Yanga na kupasua. Unasema unasaje bora?
Mwalimu.
Ubora timu katika bora katika nchi sio mimi. Blaza, sio mimi dada yangu. FIFA wenye mpira wao wamesema, wameuliza TFF, wameuliza CAF. Timu gani yenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania? Timu gani ya vikombe vingi ambayo ligi kuu? Timu gani ambayo ina ngao jamii nyingi? Timu gani ambayo ina CRDB Federation? FIFA akaambiwa timu hiyo ni bora ni Yanga. Ndio maana FIFA kwenye data zao wakasema Yanga nafasi ya 9 kwa ubora, Simba nafasi ya 15. Sio mimi, wenye mpira.
Mwalimu. Mwalimu.
Kwani mimi ndo nimesema? Wenye mpira wao FIFA ndo wamesema. FIFA ni kubwa kuliko vilabu kuliko mashirika yote. FIFA 1904 imeanzishwa ile. Kubwa kuliko mashirikisho ya mpira yoyote duniani.
Mwalimu.
Karibu.
Bwana, kwa huo muktadha uliozungumza hapa, Simba haina sifa ya kuitwa klabu yenye ubora aina yoyote. Nini kimegharimu klabu Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Kwanza swali zuri, umesema nini kimegharimu? Kwanza hajagharimu, inawezekana isike ukawa mgeni hapa mjini. Yanga ndio timu pekee katika hizi za Tanzania. Pekee. Inawezekana ikawa ni Afrika na duniani. Yanga tumepata mwekezaji GSM. Ndani ya miaka mitatu GSM. Yanga ndio timu pekee katika hizi ya Tanzania imecheza fainali peke yake. Yanga ndio timu pekee barani Afrika, sio National, sio Mamelodi, ilitolewa kwa hila mara mbili katika ardhi ya Tanzania. Ubora huo unataka upi? Yanga timu pekee katika maziwa makuu ambayo iliingia katika CAF Champions League. Kwa hizi zingine hazijaingia. Kwa sababu ile ubora. Timu ambayo ukiona tu imeingia katika group stage, ambayo Ahmed Ally amesema timu ambayo ikiingia kwenye group stage kabingwa barani Afrika ni sawa sawa na bingwa wa kombe la shirikisho. Uongo kweli? Hakusema.
Amesema
Kwa tafsiri mwenyewe unajua kwa Yanga ni bora, kwa kuna group stage ni ubora. Wao walishindwa kuja huko. Au mshasahau nyie? 2014 19 Simba anaenda katika kabingwa barani Afrika. Anapiga bao 4 na TP Mazembe final. Uongo kweli? Waulize kwa nini mwaka 2019 hakwenda Mbeya Udisongo. Kuingia makundi tu kuingia.
safari hii kwenda robo finali imekuwa ngumu kwa Yanga.
Subiri, subiri, subiri sasa, subiri. Yaani hapo ule uelewa kubwa. Yaani tunazungumza Dewji ana miaka 6 ndani ya Simba kuwekeza miaka sio 6, miaka 8 tangu 2016. Ana miaka 8 tangu amwekeza. Mafanikio ya Simba robo finali. GSM amewekeza ndani ya miaka 3. Mafanikio ya Yanga ni finali. Nani amewekeza zaidi? Nani amewekeza? Kuna mtu amesema kombe gani? Kombe la shirikisho. Simba ndio timu pekee katika ardhi na Afrika kupigwa faini milioni dola 10,000 milioni 23 kwa ushirikina. Hakuna klabu yoyote ya Tanzania ambayo ishapata kashfa za imani ya kishirikina kwenda ugenini na kuchoma uwanja zaidi ya Simba.
Yanga imeshindwa kwenda robo finali msimu huu. Nini kimekuwa kizito kwa Yanga?
Sasa ukiniambia kuna robo finali ni nyakati.
Sawa, nini kimegharimu?
Ukiniambia gharimu hakuna gharimu, ni nyakati. Unajua muda mwingine no, sio kuipa mashindano.
Kwenye mashindano hebu chukua fact kidogo.
Musa Achia imeshindwa kufanya kazi.
Mpaka sasa hivi nchi ina timu moja tu kwenye mashindano ya vilabu.
No.
Si ndio? Yanga haipo.
Ngoja kwanza, sikiliza basi.
Klabu bingwa barani Afrika Yanga haipo. Hebu tuambie nini ambacho kilipungua kwa Yanga msimu huu? Kama ni bora tukatae. Hebu tuambie kwa msimu huu, kwa mazingira haya, kipi kimeipelekea kushindwa kwenda mbele ya Waarabu hapa Dar es Salaam?
Mmekoma wapi?
Kwanza kimataifa CAF anatambua mashindano bora ni klabu bingwa barani Afrika. Sikiliza kwanza, sikia kwanza. Kimataifa timu pekee iliyopeperusha bendera nchi ni Yanga Sports Club. Hao wengine hawapo kimataifa. Au useme zungumza makombe ya Luza ambao kombe halina taratibu ya shirikisho. Useme kimataifa.
Sawa.
Kimataifa wazungumza klabu bingwa.
Yanga hajakwenda robo finali mwalimu. Nini ulipungua wapi?
Nimesema hivi, hatujaenda msimu huu, si ndio?
Nini sababu?
Hatujaenda msimu huu robo finali.
Nini shida? Nini shida?
Nimesema usimaliza swali.
Tatizo ni nini mwalimu?
Umesema msimu huu hatujaenda. Nimekwambia ni nyakati. Katika maisha kuna nyakati. Real Madrid na ubora wake ni bingwa kihistoria, lakini kuna nyakati hawezi kwenda katika nini, katika UEFA Champions League. Hiyo inatokea.
Nenda kwenye aspect ya mpira mwalimu. Nini kimeishinda?
Sasa wewe unataka unilazimishe.
Umesema nyakati, kila mtu atasema kuna nyakati. Umesema Simba alitolewa na TP Mazembe, na atasema nyakati. Rudi Songo make za nyakati. Twende kwenye fakti za mpira. Yes. Nini kimeipungua au nini kilizidi kupitiliza kimefanya Yanga ameshindwa kufuzu kwenye ardhi ya nyumbani wakati CR Belouizdad alikufa hapa, Yanga kaenda hatua kama hiyo. Nini mwalimu ambacho ulikiona kwa klabu yako unaipenda kwa moyo kilipungua?
Swali lake ni zuri sana. Narudia pale pale. Nilizungumza hii ni klabu bingwa barani Afrika. Ni mabingwa wote ndani ya nchi kwao. Bingwa Ndani ya nchini kwao. MC Alger alikuja na mpango wake ndani ya ardhi ya Tanzania, akatafuta sare na akaipa kuwa maanake timu ambayo ni bingwa Algeria, na usidharau Algeria wametoa timu tatu katika mashindano ya kimataifa, usidharau. Ndio maana nikasema ubora huo ambao unazungumza kuja nyumbani na kuweza kuzuia sare, maana yake lazima tu appreciate ubora wao ambao walikuwa nao. Ndio maana nikasema MC Alger ni bora. Hiyo ni bora. Nikakwambia angalia Usma. Usma msimu uliopita alistahili kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Usma amepigwa nyumbani kwake bao 3. Tafsiri ya haraka haraka MC Alger alikuwa ni bora. Na huo bora MC Alger kwa sababu ni kabingwa, mnakutana na mabingwa. Kwa maana yake unapata hizo changamoto. Ndio maana tukasema baada ya mechi hii, baada ya mafunzo hayo, tunaenda kuna kabingwa, tunakuja nyumbani. Ili uweze kwenda kabingwa, ni lazima uwe bingwa wa ligi. Ili uweze kwenda mashindano ya kimataifa lazima uwe bingwa nini? Ya Saudi Federation. Ndio maana mashindano haya tumetolea jicho. Ndio maana tukasema hawa watoto wamepiga bao 5, ni kama Simba kwa sababu unahitaji haya mashindano.
Unakubaliana na wale watu wanaosema kwamba shughuli hizi Yanga hamuziwezi, anaziweza mnyama, maana ni mfululizo mnyama amekuwa akiingia tu ya robo finali?
Sasa hilo swali tunarudia tena. Nimekwambia hajawahi kuwa mfululizo kuingia. Nimekupa mfano aspect. Nimekwambia 2018, 19 Simba anaenda robo finali apigwa bao 4. 19 hajaenda hata hatua makundi, atoa na Udi Songo. Sio kama unaelewa hiyo hoja. 2020 anaenda. 21 Simba atoa na Janjala kuna kabingwa. Au sasa wewe. Kwa hiyo kusema mfululizo kakupa nani ngo kibali? Kasome hesabu za darasa la 4, kuna hesabu inaitwa mfululizo. Mada darasa la 4 ukasome. Haujui maskini ya Mungu. Mfululizo ni consistency, muendelezo. Sasa timu inaenda leo inaenda kesho na mfululizo unakuwaje? Hawakuwahi kwenda.
Sawa, mwalimu, na swali langu hapa. Tumeona Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na uraia. Wachezaji 9 wa Simba wameombewa uraia. Lakini Young Africans mpo kimya. Ni kama hamhitaji kuwapo raia wa Kitanzania wachezaji wenu kama ilivyotokea kwa Singida Black Star, ama ambavyo Simba sasa hivi wapo kwenye huo mchakato wa kuombea uraia wachezaji wao 9.
Kwanza swali nilikuwa naepuka sana kwa hili swali la mamlaka ya serikali. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza mimi ni mkubwa zaidi ya Ahmed Ally. Kimaarifa, kujua mpira na mzidi mbali sana kuliko yeye. Na hii ni jambo la serikali. Lakini serikali wameshatoa tamko. Lakini nataka nimfundishe tu akasome. Akasome sura ya 354 kuhusu uhamiaji. Unanielewa? Akasome tu akajifunza akajue. Hakuna sehemu yoyote mtu akaenda kumwombea mtu, yani taasisi ikaenda kumwombea mwenzake ulai. Nyie wote hapa mnatafutaga passport, si ndio? Kuna mtu anaenda kuombea, unaenda kuomba mwenyewe. Sasa hiyo elimu ambao unasoma darasa la 3 uraia, msemaji wa klabu hajui. Kasome aya ya pili anakuambia, sio aya ya pili, anakuambia wachezaji wetu ni vijana. Yaani wachezaji wazee anaita vijana. Lakini jambo la tatu, kaangalia ile sahihi. Kaangalie, alafu kaangalia ile sahihi ambayo magari yaliyouzwa mawili ambayo ruti yake kuanzia Mbagala kwenda kule kwa Makonde. Kaangalia zile sahihi, alafu ndio utajua sasa. Uwezo wao ni mdogo. Ile barua hata mtoto wa darasa la 4 hawezi kuandika upuzi ule. Yaani darasa la 4 B au C, huyo upuzi hawezi kuandika. Ndio maana nikasema huu mambo ya kipuuzi unaachana na mimi ni mtu mkubwa, sio kujadili hivyo vitu vidogo vidogo. Ni upuuzi tu. Na hakuna mchezaji hata mmoja pale kwao anaweza kaanza national team. Hakuna hata mmoja.
Jinchaza wa.
Kwa serious wewe. Wewe unamweka Fetoto bench au Mudasi. Utapigwa makofi na Watanzania. Yaani unajua vitu vingine hahitaji hata kwenda shule. Yaani wale beki lao ni cha Mao si cha Maule. Kuna mchezaji pale yule. Debora anakuwa bench na Kagoma. Yule Mutale ndio aje kuwa raia nchi. Hii klabu ni maskini. Wanaogopa vibali, wanaogopa kulipa fedha za TFF. Basi. Makolo maskini.